Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Bismillahir rahmanir rahim. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Fas-salihatu qanitatun hafizatun lil-ghaibi bima hafiza Allah. Wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji' wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu 'alayhinna sabila inna Allaha kana 'aliyan kabira. Wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma inna Allaha kana aliman khabira. Tupo bado katika sura yetu ya 4 na tunaondokea kwenye aya nambari 34 ambayo tulianza jana lakini tukaishia kati. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i, yani ar-rijalu qa'imuna 'alayhinna bil amri wan nahyi. Wanaume ndo wamepewa dhamana, jukumu la kuwasimamia wanawake kwa kuwaamrisha yale yatakiwayo na kuwakataza yasiyotakiwa. Wao ndo wasimamizi wao. Walinfaqi watawjihi, pia wanaume wana dhamana ya kugharimia maisha ya wake zao na pia kuwapa miongozo. Kama yaqumu lulatu, kama wanavyosimamia viongozi ala raia, kuwasimamia raia wao. Kwa hiyo na mwanamme ana jukumu la uongozi nyumbani kwake kwa watu wake. Amepewa mwanamme jukumu hilo bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, ni kwa sababu wote ni binadamu, mwanamme mwanadamu, mwanamke mwanadamu, wote ni watahiniwa. Mwanamme yuko hapa kwa ajili ya mtihani na mwanamke yuko hapa kwa ajili ya mtihani. Wote ni viumbe, wanapaswa wamfahamu muumba wao na wao wakae mahala pao kuwa ni viumbe wenye kuabudu. Lakini jinsi hizi mbili Allah ameifadhilisha moja juu ya nyingine. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, wamepewa dhamana hii wanaume kwa sababu Allah ndo kawafadhilisha wao juu ya hiyo baadhi nyingine ya wanawake. Kwa hiyo dhamana ya usimamizi wamepewa wanaume. Sababu nyingine, wa bima anfaqu min amwalihim, wameamrishwa wanapotengeneza mahusiano na wanawake, yani wakifunga ndoa, wameamrishwa wanaume watoe mali zao, wagharimie harusi, mahari. Kwa hiyo dhamana wakapewa wao. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'dhin wa bima anfaqu min amwalihim, maanahu bisababi ma manahahum Allahu min al-aqli wat-tadbiri, wamefadhilishwa wanaume kwa kile alichowatunukia Allah kimaumbile. Amewapa wanaume akili zaidi kuliko wanawake, na amewapa wanaume uwezo zaidi wa kupanga mambo kuliko wanawake. Wa khassahum bihi min alkasbi walinfaqi, pia Allah ameweka takhsisi ya kutumia na kugharimia maisha ya familia juu ya mwanamme na hakupewa mwanamke. Hata kama mwanamke tajiri, mwanamke mfanyakazi, anapokuwa kwenye ndoa yake, majukumu ya ugharimiaji wa mambo ya nyumba ni ya mwanamme. Mwanamke kama atatoa, inakuwa yeye anafanya kheri, sadaka yake, na atakuta malipo yake kwa Allah.
Fahum, kwa hivyo hawa wanaume, yaqumuna ala nisai, wana dhamana ya kuwasimamia wanawake, bilhifdhi, kwa kuwalinda, kuwahifadhi, wariaya, na kuwachunga, yani kuwaongoza, walinfaqi, wana dhamana wanaume ya matumizi, wataadibi, na wanaume wana dhamana ya kuwafundisha wake zao. Qala Abu Suudi, mwana wa chuoni Abu Suudi amesema, watafdilu lirajuli likamali alaqli wa husni tadbiri, kufadhilishwa mwanamme juu ya mwanamke ni kwa sababu yeye kakamilika kiakili kuliko mwanamke na ni mpangaji mzuri. Mwanamke anapanga, lakini mipango yake inaweza ikawa ina kasoro za baadaye, wakati yeye hana uwezo wa kufikiri ya baadaye au hana tabia hiyo. Kile kinachokuja haraka haraka kichwani ndio hicho hicho anachokitolea maamuzi. Lakini mwanamme kapewa uwezo zaidi wa kupanga mambo na akayafikiria gradually, itakuwaje, itakuwaje, itakuwaje. Warazanati rai, na rai ya mwanamme inakuwa iko famu. Wa mazidi alquwa, alafu kimaumbile mwanamme ameumbwa ana nguvu za ziada kuliko mwanamke. Walidhalika, na kwa sababu hiyo, kwa sababu ya vipawa vyote hivyo, khusu binubuwati walimamati walwilayati washahadati, wamefanyiwa wao takhsisi, yani makhsusi, wamepewa wao unabii. Hajapewa unabii mwanamke. Walimama, uongozi, wanaume ndo wanapaswa wawe viongozi, hajapewa uongozi mwanamke. Walwilaya, usimamizi wa mambo, uwalii, wamepewa wanaume na hawakupewa wanawake uwalii. Washahada, ushahidi kwenye mahakama, mashahidi wanatakiwa wanaume ndo kipaumbele. Wakikosekana wanaume wawili, basi angalau asikosekane mmoja, mmoja lazima awepo mwanamme, na nafasi ya mwanamme mmoja aliyekosekana wawepo wanawake wawili. Waljihadi, na masala ya jihadi, ngarambe hizi za mapigano, ulinzi, wamewajibishiwa wanaume, sio wanawake. Wa ghairi dhalika, na mambo mengine mengi yasiyokuwa hayo. Kwa hiyo wanaume wamefadhilishwa, wamepewa vitu vya ziada, kwa hiyo wakapewa na majukumu ya ziada kuliko wanawake. Fasalihatu, basi wanawake wema, wale wanaodai mbona nasi hatusifiwi kama wanaume, mbona hatupewi kazi kama wanazopewa wanaume, wanaambiwa ili na wao wawe wema, kama wanataka wapewe majukumu hayo ili hadhi zao zipande, wao huko huko walikowekwa, wakitaka wawe wema. Fasalihatu, wanawake wema, qanitatun, ni wale watiifu, wakitii, wakifuata maelekezo, wanakuwa ni watu wema. Hafidhatun lilghaibi, na wale ambao wanajihifadhi hata kama wale wasimamizi wao hawapo. Anajihifadhi akiwepo guardian wake, na anajihifadhi hata kama guardian hayupo. Kwa nini anajihifadhi? Bima hafidha Allah, kwa sababu Allah ameagiza hilo kwao wajihifadhi, na akawasisitiza wanaume wasimamie suala hilo la kwamba wanawake wahifadhiwe. Hadha tafsili lihali nisai tahta riyasati rajuli, mchanganuo huu alochanganua Allah hapa, lihali nisai ni kwenye hali ya wanawake, tahta riyasati rajuli, wanapokuwa chini ya uongozi wa mwanamme. Waqad dhakara taala, lakini pia ametaja Allah mtukufu, annahunna qismani, wanawake wamegawanyika vigawanyo viwili. Wanadamu wote tumegawanyika vigawanyo viwili kama Allah alivyosema, faminkum kafirun wa minkum mu'min.
Kimaumbile nyote ni wanadamu, muumba wenu mmoja, majukumu na malengo mlioumbiwa ni sawa, lakini mnatofautiana makundi mawili. Faminkum kafirun wa minkum mu'min. Wanapatikana kati yenu wanapinga, makafiri, hawakubaliani na maamuzi ya muumba wao, japo wameumbwa, lakini hawataki kukiri kuwa wao wameumbwa. Kwa hiyo hawakubaliani na muumba wao, makafiri. Wa minkum mu'min, na kati yenu wako waumini, yani hawa ndio wanaojitambua na wanaokubaliana na muumba wao. Kwa hiyo na hii jenda, wanaume na wanawake. Kwa upande wa wanawake, Allah anasema na wao wamegawanyika vigawanyo viwili. Qismun, kigawanyo kimoja, salihatun mutiatun, wanapatikana wanawake wanaoridhika na pale walipowekwa, ni wanawake wema watiifu, wanafuata maelekezo. Wa qismun, na kigawanyo kingine, asiyatun mutamarridatun, ni wanawake waasi jeuri, wenye kufanya makosa ya makusudi. Alipowekwa haridhiki, anataka aende anapotaka mwenyewe, kwa sababu ana maamuzi. Kwa hiyo huyu ambaye ni muasi, huyu hakubaliani na miongozo kama hii, hakubaliani na kufuata maelekezo ya guardian wake, kiongozi wake, mume au wali wake mwingine yoyote. Kwa hiyo alichokipanga Allah yeye anakikataa. Kwa hiyo anaweza akawa Muislamu au asiwe Muislamu mwanamke, lakini hakubali kukaa pale alipotakiwa akae, anataka nafasi nyingine na maamuzi yako kichwani mwake. Hapo hasikii aya, haheshimu andiko, hasikii la Mungu wala la yoyote. Fannisau salihatu, basi wale wanawake wema, Allah ndo aliyowasifia hapa. Fannisau salihatu, basi wale wanawake wema, mutiatun, ambao ni watiifu, lillahi, kwa Allah, wali azwajihinna, na ni watiifu kwa waume zao. Wanawake wema ni wale ambao ni watiifu kwa Allah, wanatii amri za Muumba, na watiifu kwa waume zao, wanatii amri za waume zao. Qaimatun bima alaihinna min huquqin, wanawake wema siku zote huwa wanasimamia vizuri zile haki za waume zao zilizoko juu yao. Anajua mimi nina wajibu moja, mbili, tatu, kuna haki za watu lazima nizitimize, hii na hii na hii. Hao ndo wanawake wema. Yahfadhna anfusahunna, wanazihifadhi nafsi zao, bimaana wanaheshimu na kulinda utu wao, sio wanajipeleka tu kila pahala. Wanahifadhi nafsi zao anil fahisha, hawafanyi machafu. Wanajua hili jambo aliyetuumba hataki, hichi kifaa alichoniumbia nacho ninachojivunia akaniwekea mipaka ya matumizi. Kwa hiyo mwanamke mwema anajiheshimu kwa ajili ya kumwogopa Allah. Yahfadhna anfusahunna, wanawake wema wanazihifadhi nafsi zao, bimaana wanajihifadhi wenyewe, wanalinda heshima zao na utu wao. Anil fahisha, hawafanyi machafu. Wayahfadhna amwala azwajihinna, na wanahifadhi mali za waume zao. Ani tabdhiri, hawazitumii kiubadhirifu, na wanawadhibiti au wanawashauri waume zao matumizi yasiyo ya ubadhirifu. Kama annahunna hafidhatun lima yajri bihinna, kama ambavyo wanawake wema pia huwa wanayahifadhi yale yanayoendelea nao yanayojiri kwao, wa baina azwajihinna, baina yao na baina ya waume zao, wanayahifadhi yale ambayo ni siri za ndoa, yanayojiri kwenye ndoa yao baina yao na waume zao, wanakuwa hawatoi siri za ndani wanawake wema. Mimma yajibu katmihi, katika yale mambo ambayo ni wajibu kuyaficha, kuyahifadhi. Wao wanakuwa ni wenye heshima zao na wanahifadhi siri za ndani.
Wayajmil satrahu, wanasitiri siri zao za ndani vizuri. Wa fil hadithi, imekuja katika hadithi amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna min sharri nnasi inda Allahi manzilatan yawma alqiyama, hakika katika watu wenye nafasi mbaya kabisa siku ya Kiyama, yani watakaokaa pabaya, arrajulu yufdi ila mraatihi, ni mwanamme ambaye anaishi na mkewe maisha ya mke na mume. Watufdi ilaihi, na mkewe naye anaishi na mumewe maisha ya mke na mume. Thumma yanshuru ahaduhuma sirra sahibihi, alafu wanandoa hawa mmoja akawa ni mwenye tabia ya kuzieneza, kuzitapakaza siri za mwenziwe ndani, yale mambo ya ndani, yeye akikaa vijiweni ndo maongezi yake, yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, anatenda hivi, anatenda hivi, anatenda hivi. Mtu kama huyu siku ya Kiyama atakuwa mahala pabaya sana kutoa siri za ndani. Tuliishia hapo jana. Wallati takhafuna nushuzahunna, na wale wanandoa ambao munaogopea uasi wao, yani wanawake wako kwenye ndoa lakini tabia zao kwenye ndoa zao zinapelekea ndoa kutetereka. Mume anapelekeshwa puta, anakaribia achoke. Sasa mwanamke vipi? Mbona hanielewi? Mbona hakubali maelekezo? Anafanya sivyo. Sasa mkiona tabia mbaya kwa mwanamke kwenye ndoa yake, na haya wanaambiwa mawalii, jamaa wa mke na hata jamaa wa mume pia, maana wanapaswa nao wanaangalia usalama na ustawi wa ndoa ya watoto wao. Kwa hiyo wanapoona ndoa inatetereka, wasikae tu hivi hivi, irekebishwe. Hatua za kuchukua ndo hizi Allah anafundisha hapa, lakini hatua hizi anaanza mwenye ndoa mwenyewe ndani, mwenyewe mwenye ndoa ndani, yeye na mkewe watatue matatizo yao. Hatua za awali za kuchukua ni hizi. Hadha alqismu thani, hawa ni wanawake wa kigawanyo cha pili, baada ya kutaja kile cha kwanza. Fasalihatu, waliowema katika wanawake, qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Hawa ndo kigawanyo cha kwanza, hawa ndo wanawake wema. Lakini kuna wengine sio wema, ndo hawa wanaozungumzwa sasa hivi. Kwa hiyo kigawanyo cha kwanza ni cha wanawake wema, ndo wale waliozungumzwa, hafidhat fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Wanawake wema ni wale ambao ni watiifu, alafu wanajihifadhi kwa sababu Allah amewaamrisha wawe hivyo, wajihifadhi. Lakini wasiokuwa watiifu na wasiojihifadhi ndo hawa wanazungumzwa kigawanyo cha pili. Hadha alqismu thani, hichi ni kigawanyo cha pili cha wanawake ambao hawajanyooka, wamepinda. Wahunna nisau lasiyatu, hawa ni wanawake waasi, wanakuwa si watiifu kwenye ndoa zao kwa waume zao, na pia bila shaka wanakuwa si watiifu kwa amri za Allah, hawaheshimu maagizo ya dini. Vaa sitaki, hunizongi mie madude kama hayo, maguo kama hayo, yaani mnagombana mpaka mambo ya msingi ya dini, hataki. Sasa hawa ambao ni waasi hawaheshimu maelekezo ya waume, hawaheshimu mipaka ya dini. Alasiyatu almutamarridatu, hawa ni waasi, wanapinga maagizo, hawataki kusimamiwa, alafu wanafanya makosa ya makusudi. Yaani maana yake wallati yatakabbarna wa yataalaina, wanawake ambao wana tabia ya kibri na siku zote wao wanakaa juu badala ya kukaa chini kwenye nafasi yao.
Hawataki kuongozwa, wao ndo wanataka waongoze, yaende mambo kilivile wanavyotaka wao. Yataalaina an taati alazwaji, siku zote wanataka wao wawe juu na hawaheshimu maagizo ya waume zao. Bila shaka watataka waume waheshimu maagizo na miongozo yao wao, yani salama ya nyumba na maisha yaendelee, mume awe anapangiwa na mkewe na aheshimu mipango hiyo, awe yeye ndo mtiifu kwa mkewe. Ndo hawa wanaozungumzwa hapa sasa hivi, wana kibri, hawapendi kuwa wao wanaongozwa, ila wanataka wao wawe juu waongoze, amri zao ndo zisikilizwe. Kwa hiyo mume akitoa agizo lake moja, kaongea neno moja, mwanamke ataongea maneno 100, hachoki kuongea yeye na humshindi kwa hoja. Sasa hawa na mume akitaka na yeye avae uhalisia, akae kwenye nafasi yake, siku zote panakuwa mivutano. Maana anachotaka bibi bwana hataki, na anachotaka bwana bibi hataki. Kwa hiyo hapo ndo panatokea hiyo nushuzi. Mkiona hali kama hii, fa alaikum ayuha rijalu, mutalazimika enyi wanaume mukae kwenye nafasi yenu sasa ya usimamizi. Fa alaikum ayuha rijalu, ni juu yenu enyi wanaume, mtalazimika enyi wanaume, antasluku ma'ahunna subula lislah, mukae na wake zenu na muende nao kwenye njia za kutengeneza mazingira yawe mazuri, yawepo maelewano. Sio dhamira ya kwanza iwe kutengana. Allah hataki watu watengane, anataka parekebishwe, nidhamu iwepo. Kwa hiyo fa alaikum ayuha rijal, ni juu yenu enyi wanaume, antasluku maahunna, kwenda na hao wake zenu, subula lislahi, kwenye njia za kuleta matengenezo. Kama kuna maharibiko, munatakiwa muwe wabunifu kiasi cha kuweza kutengeneza hayo maharibiko yaliyopo, muyaondoshe, mbadilishe hali. Sasa hatua ya kwanza kufanya hivyo, faidhuhunna, kuweni na tabia ya kuwapa mawaidha. Inawezekana ni ujahili wa kutokujua dini, basi wewe mpe amri za Allah, Allah kataka hivi. Mpe makatazo ya Allah, Allah kakataza hivi na hivi. Mpe sunna ya Mtume, Mtume alikuwa kafanya hivi kafanya hivi. Walikuja watu wakafanya kosa kama hili, Mtume akagomba, akatoa hukumu hii. Kama ana athari ya dini, mawaidha yatamnyosha, atajua kumbe nakosea na mimi ninakokwenda kugumu, adhabu za Mola wangu siwezi. Kwa mawaidha, mwanamke ambaye ana element ya kunyoka atanyoka kwa mawaidha. Kwa hiyo kuweni mnawapa mawaidha, wapeni na mifano ya watu wema waliopita na mifano ya watu wabaya pia wapeni. Alifanya kosa hili mwanamke fulani akapata adhabu fulani, na akhera kahukumiwa adhabu fulani. Sasa wewe usifanye hivyo, ndo mawaidha hayo. Faidhuhunna, wapeni mawaidha. Mawaidha yakigonga mwamba, yanadunda, hayafanyi kazi, chukueni hatua nyingine ambayo kwa mwanamke mwenye kujielewa inakuwa inauma. Wahjuruhunna fil madaji, wanyimeni unyumba. Siku yeye kapagawa, anataka mpango, mwambie leo game haichezwi hapa kwa sababu ya utovu wako wa nidhamu huu na huu na huu. Yaani umwainishie kosa lako hili fulani ndilo lililonipelekea nifanye hivi, usipojirekebisha nitakaa hivi na wewe. Kwa mwanamke mwenye kujielewa, hii inakuwa ni adabu peke yake, hawezi kuvumilia hilo. Kwa hiyo kama anamtaka mumewe, ata cool down, atajirekebisha. Maana inawezekana mawaidha yasisaidie, lakini adabu hii ikasaidia. Na Allah ndo anayejua, sisi ni viumbe wake, katuumba mwenyewe, anafahamu. Kwa hiyo hatua ya pili, fanyeni hivi.
Ni aya hiyo, Allah ndo anasema. Na kama hii haikufanya kazi, ndo nini unanishughulisha mie? Maana pengine ndo atakuwa ana mchepuko wake huko nje, anasema hili kwa hili wala hujanitisha. Sasa ukiona na hilo halijafanya kazi, we ogopa kidogo. Hatua ya tatu sasa unapaswa upande juu kidogo, uwe mkali zaidi. Wadhribuhunna, wapigeni. Na mwingine anakwambia hivi hivi, sasa we mwanamme katika wanaume, hebu naache wako wanaume bwana, sio weye. Sasa maneno kama haya yanakuwa hayachukuliki wala hayavumiliki. Tunafahamiana eh? Kwa hiyo hii ni kwa wanawake ambao kwenye nyumba za waume zao wanakuwa na utovu wa nidhamu. Hatua za kuchukua ndo hizo. Wallati takhafuna nushuzahunna, na wale wanawake ambao ni waasi na mnaogopa shari za uasi wao, warekebisheni. Hatua za kuwarekebisha Allah alizopendekeza, alizotuamrisha ni hizo tatu. Faidhuhunna, wapeni mawaidha. Wahjuruhunna fil madaji'i, ikishinda hiyo moja ndo uende ya pili, wahameni kitanda. Ikishindikana na hiyo, wadhribuhunna, hapa wachapeni kidogo, lakini sio kipigo cha kumpa majeraha au ulemavu. Wachapeni kama ni kuonyesha kwamba sijaridhika na ulichofanya, ninakutia adabu basi. Fakhawifuhunna, hiyo faidhuhunna maana fakhawifuhunna Allaha, waogopesheni adhabu za Allah kwa mawaidha. Wapeni mawaidha yanayoainishia kheri, yani mifano mizuri na mifano mibaya, halafu adhabu za watu wanaofanya makosa ndani ya nyumba za waume zao. Wamuogope Allah kama wanajua kuna siku ya kurejea na nyoyo zao zikaingia hofu, wanaweza wakaacha tabia mbaya wakajirekebisha. Mawaidha yanasaidia kwa mtu ambaye moyo wake unakubali mawaidha, moyo wake una athari ya imani kidogo, anaweza akaja chini akajirekebisha. Fakhawifuhunna Allaha, waogopesheni Allah subhanahu wa ta'ala, bitariqi nushi wal irshadi, kwa njia ya kuwapa mawaidha, nasaha, maelekezo, miongozo. Fa in lam yanjah, kama mawaidha hayakusaidia, hayakuleta manufaa. Fa in lam yanjah alwa'dhu watadhkiru, kama mawaidha hayakuzaa matunda, kumkumbusha kumbusha hakukusaidia, fahjuruhunna fil firashi, wahameni kitanda. Na si lazima kwamba wewe umwache kwenye chumba chake, wewe utoke, na yeye atazalisha vingine, atafsiri vingine, atasema una mtu mwingine ndo unakokwenda kulala. Lakini mnaweza mkalala mzungu wanne tu. Mnafahamu nadhani huo msemo maarufu, mnalala mzungu wanne tu, utakuwa umemuhama kitanda, ile haki yake usimpe, japo na wewe mwenyewe umaji unataka, lakini kidogo onyesha mkwala. Fahjuruhunna fil firashi, wahameni kitanda, ni lugha ya heshima. Fala tukallimuhunna wala tuqarribuhunna, msiongee nao kirafiki, maneno mazuri ya mapenzi, wala msiwakurubie, kuonyesha kwamba nataka basi hiyo mpango. Yani wewe ndo ujikaze, unatia adabu, unatengeneza. Qala Ibn Abbas, Bwana Abdullah ibn Abbas amesema, alhijru alla yujamiaha. Maana hiyo fahjuruhunna, hijra yenyewe ni kwamba usimpe ile haki yake ya tendo la ndoa. Wa alla yudaji'aha, na pia hata usilale naye pale kwenye kitanda. Wewe bora ulale chini kwenye floor, yeye mwache kitandani. Akishuka chini, wewe panda juu, yeye abakie chini. Ndo maana yake unachimba mkwala na wewe unataka kutengeneza jambo.
Kwa hiyo ni alla yujamiaha, mume asifanye naye haki yake ya ndoa, tendo la ndoa. Wa an yudajiaha ala firashiha, anapaswa alale naye pale pale kwenye kitanda chake. Wa yuwalliha dhahrahu, lakini ndo ile niliyosema alale naye mzungu wa nne, kaeka kichwa chake huku, wewe unaweka kichwa chako huku, akielekea uliko unampa mgongo, yani uonyeshe mgomo, umegoma, mgomo unasaidia. Hayo ni maneno ya Ibn Abbas. Hutoki nyumbani, lakini uonyeshe kwamba mimi sitaki kukaa na wewe kwa wema mpaka urekebishe tabia yako fulani. Fa in lam yartada, kama hakukatazika kwa hatua na hii ya pili pia, fadribuhunna darban ghaira mubarrihin, mnaweza mkawachapa pigo ambalo halimjeruhi. Mnawachapa kidogo pigo ambalo halitoacha alama ya fimbo, kavimba kidogo, katutumka, wala halijamtoa damu, wala hujamwathiri kiungo chake kama kumng'oa jino, kumvunja mfupa na vinginevyo. Unamchapa kama kumtia adabu, kama unavyopiga mtoto wako tu. Kakosea, unamuonyesha umekosea na sipendi tabia hii, unamchapa kidogo, lakini humuumizi mwanao. Fa in ata'nakum, kwa hatua yoyote katika hizo, kuanzia hiyo ya awali, umempa mawaidha, karudi kidogo, ile tabia ukaona kama anajirekebisha, basi na wewe unatakiwa umsaidie. Fa in ata'nakum, wakionyesha utiifu, fala tabghu alaihinna sabila, msiwatafutie njia tena ya kuendeleza hiyo shiqaq. Yani umsaidie, uwe very cooperative. We umefanya dawa, unaona dawa inatibu, sasa usilikoroge tena. Mmefahamu eh? Basi we sasa uje chini, utengeneze urafiki, umsaidie kwa zile nasaha, kama nasaha ndo zilisaidia. Kama hii ya pili ya kumuhama kitanda, ukiona hii karegea kidogo, kataka kujirekebisha, umsaidie kujirekebisha, uyajenge na weye, uwe karibu naye kwa nasaha, tabia nzuri, zawadi zawadi na hivi hivi ndo ninavyotaka, yani umpe moyo. Wewe mwanamme hutakiwi uwe na tabia ya kike. Tabia ya kike, mwanamke anafutika maudhi yote ulomfanyia, halisahau hata moja, lakini kheri zote unazomfanyia anafurahi pale unapomfanyia ile kheri tu. Ikishamalizika siku ikipita, kesha sahau. Mazuri anayasahau, lakini mabaya halisahau hata moja. Miaka minne mitano ya maisha yenu ukaja ukafanya kosa, anayakariri makosa ya miaka yote minne mitano nyuma, kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya tukio hili la mwisho. Sasa na wewe usiwe hivyo, wewe ushazoea ndio hivi hivi hivi, unatakiwa yaliyopita yawe yamepita, fanya yameisha. Ndio hiyo fala tabghu alaihinna sabila. Maana na wewe ukiyatokonyoa ya nyuma, yule mwalimu zaidi wa hilo kuliko wewe, utawasha moto mpya. Kwa hiyo anasema Allah subhanahu wa ta'ala, punishments hizi mlizopewa, ukiona yoyote imesaidia, basi wewe usaidie katika hicho kilichosaidia, usaidie yale maendeleo, mafanikio yaliyopatikana. Usitengeneze njia ya kurejea kwenye magomvi ukafungua mlango mwingine, ikaja ikazuka kesi nyingine mpya. Hawa ni viumbe watata sana, wanatakiwa ukae nao kwa uangalifu, uwe mvumilivu. Wao uvumilivu hawana, lakini wewe mwanamme unatakiwa uwe mvumilivu, uwe makini sana katika kukaa na watu hawa. Fa in ata'nakum, wakiwa wameonyesha taa kwenu kwa hizi hatua za kuwatia adabu mnazochukua, ukishaona kaelekea, fala tabghu alaihinna sabila, msiwape njia tena ya kurudi kwenye magomvi mengine. Yani msaidie kukaa nao vizuri, mridhike na mabadiliko japo madogo mtakayowaona nayo. Fa in ata'na amrakum, Wakitii maagizo yenu, fala taltamisu tariqan liidhaihinna, musitafute njia nyingine ya kuwaudhi. Yani ukimuudhi kidogo hapatoshi, maudhi hayo yatakuwa makubwa, yatazaa jengine na jengine na jengine. Kaeni nao vizuri, kama Mtume alivyosema, istausu bin nisai khaira, husianeni enyi wanaume kukaa kwa kheri na wake zenu. Fa innahunna khuliqna min dhila'in, kwa hakika wanawake wameumbwa kwa ubavu. Historia tunaambiwa mama yetu Hawa kaumbwa kutokana na baba Adam mwenyewe. Aliyeumbwa sana Allah ni Adam. Vipi kapatikana mwanamke? Alipata usingizi mzee Adam, Allah akachomoa ubavu mmoja wa kushoto wa baba Adam, huo ndo akamuumba mwanamke Hawa. Na tunajua masala ya uumbaji, kuna urithi. Kilichozaliwa huwa kinachukua tabia ya mzazi wake, heredity. Kwa hiyo asili ya huyu kiumbe ni ubavu. Kwa hiyo zile tabia za ubavu, Mtume anasema ubavu huwa tabia yake ni kupinda. Ubavu we wa mbuzi, we wa mtu, we wa nani, si unaona huko curved. Ubavu umepinda. Kwa hiyo na tabia za kupinda pinda. Wa inna ahwaja shay'i min ad-dhila'i a'lahu, na sehemu iliyopinda zaidi ya ubavu ni ile sehemu ya juu. Fa in aradta tuqimaha kasarta, ukifosi ubavu kuunyoosha, ubavu haunyooki, utauvunja. Kile kupinda ndo maumbile yake. Ukisema ni unyooshe, unauvunja tu. Mbinu gani utatumia unyooshe ubavu unyooke sawa sawa? Haunyoki. Kwa hiyo kasema tukae nao vizuri kwa kheri, tuwe wapole, tuwavumilie. Kasoro ndo maumbile yao, ndo ile kupinda. Na sehemu ya juu ni ukimleta kwenye ndoa, unaweza ukavutika naye ikawa mchumba mchumba, tabia zake nyingine za siri hujazijua, maana hujakaa naye, unamuona nje nje tu, ukajiridhisha mwenyewe, huyu nimempenda na kwenda kuoa. Lakini baada ya kuja kwenye ndoa sasa umekaa naye, ndo unaona na tabia nyingine kabisa za siri yake ya kimaumbile, mapungufu yake, madhaifu yake. Sasa madamu ushaoa, wewe komaa naye tu, kaa naye, mvumilie. Ukisema umnyooshe awe kama malaika, haiwezekani. Kwa hiyo uvumilie, urekebishe kidogo kidogo, pakipungua kidogo ridhika na hiyo kupungua, iwe si kama ilivyokuwa mwanzo, kidogo kapunguza makali. Kwa hiyo wakiregea wakakutiini kiasi fulani, fala tabghu alaihinna sabila, maana yake fa in atana amrakum, baada ya kuwarekebisha watakapotii amri zenu, fala taltamisu tariqan, musiitafute njia nyingine yoyote ile, liidhaihinna, ya kuwaudhi. Mkiwaudhi na wao wanakuwa wanaudhika na wanachukua hatua. Kwa hiyo kesi zitakuwa hazishi. Inna Allaha kana aliyan kabira. Aya imemalizia kwa kusema hakika Allah yeye ndo wa juu kuliko yoyote. Mwanamme umewekwa juu ya mwanamke. Kwa hiyo usiwe ukatumia madaraka yako, mamlaka yako, nguvu zako kwa mwanamke mpaka ukamdhulumu. Wewe ndo umepewa dhamana, kaa kwenye dhamana yako vizuri, usimdhulumu. Ukaja ukamdhulumu, ukafanya kupitiliza ulivyoelekezwa, we sasa itakuwa umechupa mipaka, kwa sababu uko juu. Kama unajivunia kule kuwa kwako juu, Allah yuko juu yako, atakushughulikia na wewe, atakupa na wewe adabu. Inna Allaha kana aliyan kabira, hakika Allah hajawacha kuwa yeye yuko juu, yeye yuko juu yenu nyote. Kabiran, halafu Allah ni mkubwa. Hata tukiingia kwenye ibada ya sala, neno la awali tunasema Allahu Akbar. Adhana tunayosikia inatuita kwenye sala inatumia neno hilo Allahu Akbar. Yani kama kuna wakubwa katika ulimwengu huu, Allah ndo mkubwa kuliko wakubwa wote. Mumuheshimu, mumuogope. Na ana majina mengi Allah.
Al-Qahhar, yani kama kuna wababe, yeye ndo mbabe kuliko wote, hamwezi. Kwa hiyo umepewa mamlaka kidogo, uonyeshe nidhamu na utiifu kwenye mamlaka yako, usije ukapitiliza, usije ukadhulumu kwa sababu ya udhaifu wa aliye chini yako, wewe ukachukua hatua zilizokuwa hazikustahiki. Elewa juu yako yuko Allah na ni mkubwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna Allah ta'ala, hakika Allah mtukufu, a'la minkum, wewe si umewekwa juu ya mwanamke, sasa tambua Allah yuko juu yako pia. Kwa hiyo ukiangalia hapa chini yako, angalia na juu kuna nini. Ogopa juu yako, usije ukaharibu hapa chini yako. Kuwa mwadilifu, mwaminifu. Ndio Mtume kausia hivyo, kaeni kwa kheri na wake, kaeni nao vizuri, kwa sababu maumbile yao ni mapungufu, kasoro. Muvumilie, na nyinyi ndo mna dhamana, mtameneje tabia zao taratibu kwa njia hizo za nasaha, mawaidha na nini, wanaelekea wananyoka. Fa inna Allaha ta'ala a'la minkum, Allah mtukufu yuko juu zaidi kuliko nyinyi. Wa akbar, na pia yeye ni mkubwa kuliko wakubwa wote. Wa huwa waliyuhunna, Allah ndiye msimamizi wa hawa viumbe wake dhaifu. Allah ndo walii wao wanawake wote. Mumuogope Allah kuhusu haki zao. Yantakimu mimman zalamahunna, eleweni Allah huwa analipiza kisasi kwa yoyote anayewadhulumu wanawake. Wabagha alaihinna, na yule anayewapitiliza katika kuwafanyia dhulma. Ukimdhulumu mwanamke, ukimchukia kupita kiasi bila ya sababu ya msingi, basi kule kupitiliza kwako kiwango, unatafuta kesi na wewe kwa Mola wako. Unzur kaifa yuallimuna subhanahu, hebu angalia hii aya ilivyofumika, namna gani Mola wetu aliyetakasika anavyotuelimisha. Unzur, angalia, kaifa yuallimuna subhana, vipi subhana anavyotuelimisha. An nuaddiba nisaana, njia za kuwatia adabu, kuwafundisha utaratibu wake zetu. Ametupa njia ya kuwafundisha wake zetu, halafu na akatuonya, muangalie, mkaja mkakosea, na mimi nitawatia adabu kwa makosa yenu pia. Wanzur ila tartibi luqubati, halafu angalia na huo utaratibu wa hizo adhabu au adabu alizoziweka. Anza na mawaidha, hatua ya pili mgomee, hatua ya tatu tena unaweza ukamchapa. Ndio maana yule bwana bamkwe alikwenda kushtaki, nimempa mwanangu analala naye alafu anampiga, kwani mimi nimempa ampige? Mtume akasema nitamuamrisha mkewe mwanao alipize kisasi, ampige na wewe mbele yako. Allah akasema hapana, usiwabebe kiasi hicho, wengine wakorofi kweli, wanastahiki wapigwe, lakini tu pigo lenyewe lisije likawa la kupitiliza, la kumpa kilema. Mwingine anapiga kichwa kabisa, ndani nundu hilo limetoka, damu zinachuruzika pia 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 pia. Sasa hii si kutia adabu huku tena, ni kuua. Umefahamiana eh? Angalia utaratibu wa kutia adabu aliyotuelimisha Allah subhanahu wa ta'ala, wa diqatiha, na jinsi utaratibu huu ulivyokuwa accurate, sahihi kabisa. Amarana bilwazi, kwanza katuamrisha hatua ya awali, tuwe na sisi ni walimu, tutoe mawaidha majumbani kwetu, tuwaeleweshe haki za mume, haki za Allah, habari ya dhambi, mateso au adhabu za akhira. Unatakiwa utumie wakati wako kutoa hii taaluma. Hiyo ndo hatua ya awali, mawaidha. Thumma, kesha ukaona mawaidha yako hayaelewi elewi, bilhujrani, Allah amesema tuwagomee kitanda. Inaweza ikawa na hii adabu ikasaidia. Thumma, kama na hili halikusaidia, bidharbi, ametupa ruhusa tuwachape kidogo, kama tunavyochapa watoto wetu kuwaadibisha, na wao tuwachape. Dharban, lakini pigo lenyewe au kuchapa kwenyewe kumeainishwa. Dharban ghairu mubarrih, Pigo ambalo hutomjeruhi, usije ukamwaga damu au kumtia ulemavu au kumtoa ngeu, sio pigo kama hilo, mchape kidogo tu. Thumma khutima al-ayatu, halafu ikamaliziwa hii aya mwisho wake bisifati al-uluwi wal-kibri. Allah kataja sifa zake mbili za kibabe kabisa. Kataja sifa yake ya kuwa yeye ndo yuko juu, he is on top of you all. Kama kuna mtu anajiona yuko juu ya wengine, aelewe Allah yuko juu ya wote sisi. Kuwa utakavyokuwa, kuwa na cheo, kuwa na power, kuwa na nguvu, lakini uelewe vyote hivyo Allah anavyo zaidi kuliko yeye. Walkibri, na tabia ya kibri, Allah yeye ndo mwenye kibri, sahibul kibriya, Allah subhanahu wa ta'ala. Kayaweka majina haya au sifa zake hizi liyunabbiha alabda, kumtanabahisha mja wake, ala anna qudrata Allahi, atanabahi mja kwamba uwezo wa Allah fauka qudrati zauji, uko juu ya uwezo wa mume juu ya mkewe. Uwezo wa Allah ni mkubwa kuliko uwezo ulionao wewe kwa huyo mwenzako dhaifu. Ujue kwamba qudratullahi, uwezo wa Allah, fauka qudrati zauji alaiha, uwezo wa Allah kwako ni zaidi ya uwezo wako kwa huyo mkeo. Wa annahu taala, na ujue kwamba yeye Allah mtukufu aunu dhuafai, siku zote kajipa mamlaka ya kuwasaidia wanyonge madhaifu wanaodhulumiwa. Kwa hiyo ukidhulumu, Allah atakuonyesha matokeo ya dhulma yako. Kama si hapa basi tunakokwenda. Wa maladhi almazlumin, faraja ya wenye kudhulumiwa ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndo mwenye kuwasaidia wanaodhulumiwa na yeye ndiyo faraja ya wanaodhulumiwa. Wanaodhulumiwa wote Allah huwa anawafariji. Kwa hiyo muogope Mola wako kwenye hizo ruhusa ulizopewa, usije ukapitiliza ukachupa mipaka. Ukizitumia ruhusa hizo ipasavyo, uko kwenye ridhaa ya Allah, kwa sababu ndo unataka kutengeneza na yeye kakushauri ufanye hivyo, lakini usipitilize katika kutumia huo ushauri. Allah ameonya pia katika hadithi al-Qudsi akasema, alkibriyau ridai, sifa na tabia ya kibri ni kama nguo yangu ya chini, ni kama nguo yangu ya juu. Wal azamatu izari, na ukubwa uheshimiwa ni kama nguo yangu ya chini, ni kama seruni na nguo ya juu. Faman nazaani wahidan minhuma, yoyote atakayenipokonya moja kati ya hizo sifa zangu mbili, qadhaftuhu fi nnari, huyo tayari mimi nimeshamtupa motoni, yani nimeshamhukumu kwenda motoni. Kwa hiyo usijifanye na sifa ya kibria, hiyo ni sifa ya Allah, wala usijifanye na sifa ya azama, hiyo ni sifa ya Allah. Ukifanya wewe azimu, azama ni sifa ya Allah. Ukajifanya wewe ni sahibul kibria, hiyo ni sifa ya Allah. Usivae hizo nguo, hazikufai. Iziheshimu kama unavyoheshimu kombati ya jeshi. Unaweza kuvaa kombati ya jeshi na wewe sio jeshi ukatembea, au hata buti zake tu jeshi uvae akuone nazo, utakiona kilichomtoa kanga manyoya. Sasa sifa za Allah hapaswi kiumbe kuvaa akawa nazo. Usijifanye na kibri, kibri ni sifa ya Allah. Usijifanye wewe mkubwa, ukubwa ni sifa ya Allah. Aya ifuatayo inasema, wa in khiftum shiqaqa bainihima, mukiogopea shiqaq. Shiqaq ni ugomvi mkubwa unaotishia kuvunja ndoa, na hili ni agizo wanapewa mawalii, sawa sawa, awe ni waliyun khas au waliyun am. Waliyun am ni wale viongozi wanaoshughulikia maslahi mapana ya jamii, umefahamiana? Na waliyun khas ndo hawa viongozi au mawalii wa familia. Kwa hiyo kama kuna ndoa, huyu bibi mke yani ana kwao, ana mawalii wake, baba yake na watu wengine.
Na huyu mume naye hapo ana kwao, ana mawalii wake. Watakapoona mawalii ndoa ya watoto wao inatetereka, wakiona ishara tu, wasisubiri mambo ya kuwe, wawaite watoto wao, wawawaidhi, wawaelekeze dunia ilivyo, wawafundishe adabu. Watu hawaishi hivyo, wanaishi hivi. Na watoto kama wamelelewa wanawaheshimu wazee wao, itakuwa ni sam'an wa taa. Watabaki wanalaumiana, wewe umefanya mpaka mambo yamefika nyumbani, naona tulivyogombwa sasa. Watoto wa zamani ndo walikuwa hivi, wanawaheshimu na wanawaogopa wazee wao. Lakini watoto wa siku hizi ambia, wewe mzee, wewe dingi namna gani bwana, wewe chukua ya kwako bwana, haya hayakuhusu. Yaani mtoto akawa mkubwa kuliko baba yake. Sasa mawalii wanaambiwa, in khiftum shiqaqa bainihima, mutakapoona tishio la kuharibika nyumba za watoto wenu baina ya mke na mume, fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Yale ya mwanzo ni mambo ya ndani, mume mwenyewe anachukua hatua zile za kutoa mawaidha, kugomea, kuchapa. Akaona sasa mambo hayatambui, yako nje ya uwezo wake, kashindwa, moto utawaka zaidi, amani ya nyumba itatetereka, ile utulivu ambao ndo lengo la ndoa, mawaddatan wa rahma, hamna, hayapatikani. Mkiona hali kama hiyo kwenye ndoa za watoto wenu, fab'athu hakama min ahliha wa hakama min ahlihi wa hakama min ahliha. Tafuteni watu wenye skills, wenye vipaji vya conflict resolution, vya kutatua matatizo. Na hawa hata kwenye familia tu moja moja wanakuwepo watu ambao wakisema wanasikilizwa, maneno yao yanakuwa yako kwenye point. Tafuteni wa kusuluhisha, wa kupatanisha, mmoja kutoka jamaa wa mume na mmoja kutoka jamaa wa mke. Kama wenyewe wanandoa wameshindwa, wasaidieni watoto wenu, shemegi zenu, wakwe zenu, wasaidieni kujenga na kuimarisha ndoa yao. Leteni wasuluhishi kutoka upande wa mume na upande wa mke. Na haya ni maagizo ya Allah, aya hiyo. Yani wa in khashitum ayuha alhukam, ndio wale walisema waliyu naam, viongozi. Enyi viongozi, maana kesi hii inaweza ikawa ni kesi ya kupelekana mahakamani. Mutakapochelea enyi viongozi, wasimamizi wa mambo ya jamii, mukhalafatan wa adawatan, mtakapohofia watu kuhitilafiana, kuachana, au mtakapohofia uadui ndani ya maisha ya mapenzi ya ndoa, baina zaujaini, baina ya wanandoa wawili, mke na mume, fawajihu hakaman adlan, pelekeni mpatanishi, tafuteni mpatanishi, msuluhishi mwadilifu, ana elimu, ana insafu, murwa wake kwa watu mzuri, kidogo ni mtu ambaye dini anaifahamu, anamjua Allah. Tafuteni mtu kama huyo, upande wa mume mtu mmoja na upande wa mke mtu mmoja. Fa in khashitum, mutakapoogopea, ayuha alhukam, enyi viongozi, mukhalifatan, kutofautiana, wa adawatan, mkahisi kuna uadui, baina zaujaini, baina ya mke na mume, kesi nzito, shutuma kila upande unashutumu, pengine wameshindwa wenyewe kuyatatua, magomvi yanazidi. Fawajihu hakaman adlan, tafuteni mumtume mpatanishi muadilifu, min ahli zauji, kutoka katika ndugu wa mume, wa hakaman adlan, na mpatanishi mwingine muadilifu, min ahli zaujati, kutoka katika ndugu wa mke. Wekeni watu wa pande hizo mbili wasuluhishe ugomvi, nyumba watengeneze nyumba ya watoto wao. Yajtamiani, wakutane pamoja wapatanishi hawa, Fayandhurani fi amrihima, waangalie namna gani watalitatua tatizo la watu wao, la watoto wao, wakwe zao, shemegi zao, au vyovyote iwavyo. Tafuteni upande wa mume mtu mmoja mwenye uwezo na upande wa mke mtu mmoja mwenye uwezo wa kusuluhisha, wakae walifanyie kazi shauri la ugomvi wa nyumba ya watu wao. Lakini kuna familia nyingine, huyo mwanamke uko kwao hakuna anayemsikiliza. Kila utakayemwambia mimi yule siwezi bwana, wachieni mwenyewe. Mume ndo muamuzi, akiyaweza sawa, hakuyaweza. Yani mke, mwanamke hasikilizani na mtu yoyote, si baba yake mzazi wala mama yake wala shangazi yake au ndugu zake tena wa kike na wa kiume ndo usiseme, mkali. Lakini kama kuna mtu kwenye familia anamuheshimu, huyo ndo wakufaa kuja kusuluhisha, au anamuogopa, huyo anafaa. Waje kutoka upande wa mume na upande wa mke, waje waangalie namna ya kulitatua tatizo la nyumba ya watoto wao. Wayafalani ma fihi almaslaha, wakishakaa hawa wawili wakajadili, watafanya maamuzi ya jambo litakalokuwa lina maslaha. Lengo ni kusuluhisha, sio kuwafarakanisha waachane. Bwana wewe mwenyewe maamuzi yako mwenyewe bwana, wewe si mwanamme, achana naye wewe mwingine. Sasa utaoa wangapi? Na wote walemavu, wote wamepinda, wanatokana na ubavu. Kwa hiyo kama ni suala linaloweza kurekebishika, liwahiwe mapema, lirekebishwe. Kwa hiyo wakikaa watu wawili kutoka upande wa mume na upande wa mke kwa lengo la kuleta islahi, basi patapatikana hiyo islahi. Watakaa wajadili, wafanyeje, waamue vipi, wafanye kitu gani kitakachoweza kuleta maslahi kwenye hiyo ndoa. In yurida islaha, kama wapatanishi hawa watakuwa seriously wako na nia ya kusuluhisha, yuwafiqillahu bainahuma, Allah atawafikisha tu baina yao, baina ya mke na mume patapatikana taufiki. Hawa wapatanishi wakija kwa ikhlasi kwa ajili ya Allah wakafanya usuluhishi, Allah anakuwa ni watatu wao. Watu wawili wamekutana kwa ajili ya Allah, Allah na yeye anakuwa pale ni mwenye kutoa uwezo wake. Yuwafiqillahu bainahuma, ataleta taufiki baina ya mke na mume, masikilizano, maelewano yatarudi. In qasada islaha dhati albaini, hawa wapatanishi wawili wakikusudia kweli kuwapatanisha hawa watu wawili, mke na mume, wakanat niyatuhuma sahiha, hawa wapatanishi wakija wakawa na nia sahihi, wamekusudia kweli kupatanisha, wa qulubuhuma nasiha, na nyoyo zao zikawa ziko tayari kutoa nasaha, yani nyoyo zao zimeelekea kwenye haki, wana nia ya kurekebisha ndoa ya watu. Lawajaha Allah, liwajhi llahi, kwa ajili ya kutaka radhi za Allah. Hawa wapatanishi kama wacha Mungu wakaja kuleta hiyo suluhu kwa kutaka radhi za Allah. Burika fi wasatatihim, burika fi wasatatihima, Allah atabarikia ile wasita wao, kule kuteuliwa kwao waje wapatanishe, Allah atakubariki. Yani suluhu ya nyumba itapatikana kwa kupitia hawa watu wawili wapatanishi, na Allah ndiye atakayewafikisha hilo. Wa auqa Allahu baina zawjaini alwifaq, Allah ataleta muwafaka baina ya ndoa, baina ya wanandoa wawili, mume na mke. Wal ulfa, Allah atawarejeshea maelewano, wataelewana. Wa alqa fi nufusihima almawadda, na Allah mwenyewe atarejesha mapenzi katika nafsi ya mume na mke. Warahma, na kule kuoneana huruma. Maana lengo la maisha ya ndoa ni mawaddatan wa rahma, pawe na mapenzi na kila mmoja awe anamjali na kumhurumia mwenzake. Yakitokea magomvi, kila mmoja hutengeneza uadui, akamwapiza mwenzake, akamtakia yamfike ya kumfika. Wakisuluhishwa hawa, Na kama wasuluhishaji watakuwa wana nia ya dhati, Allah anawaunganisha mke na mume, anawarejeshea mapenzi na huruma, na maisha yanaenda kama kawaida. Na aya hii Allah akaimalizia kwa kusema inna Allaha kana aliman khabira, hakika eleweni, Allah ni mwenye elimu na anajua yanayojiri kwenye ulimwengu wa viumbe wake. Inna Allaha, hakika ya Allah, kana, hajawacha kuwa aliman khabira, anajua kila kitu na ana habari, yuko aware na yale yanayojiri kwenye maisha ya viumbe wake. Yani inna Allaha, hakika ya Allah, aliman bi ahwali alibadi, anazitambua hali za viumbe wake, waja wake, ana ilmu ya kutosha kujua hali za waja wake. Hakiman fi tashri'ihi lahum, pia Allah ana hikma kwenye yale anayowapangia. Kama hili alilolipanga hapa, we kwa akili yako unaweza ukalidharau, au watu wengine wasiokuwa na dini wanaweza wakalibeza. Hiyo hiyo aya, chukueni hatua hii na hii na hii. Ana hikma aliyepanga hiyo, itumieni mnufaike nayo. Mkibeza mkaona hayafai, mkifanya tofauti, mtaona matokeo ya hicho mtakachokifanya. Kwa hiyo anasisitiza haya Allah kufahamu, hakuhukumu hivyo kipumbavu pumbavu tu, kuna maslahi hapo, nufaikeni nayo. Hayo hakuyatoa Allah maagizo yake kibubusa tu, kayatoa kwa sababu ana elimu, anajua anachokifanya na alichokipanga. Kama ni sheria kwenu, kapanga kwa hikma ya hali ya juu. Kwa hiyo kama nyinyi mko kwa ajili ya ibada, yatekelezeni haya, ni sehemu ya ibada yenu na mtanufaika nayo. Kutokana na muda, inshallah tutatosheka leo na hizo aya mbili. Narudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio waliopewa dhamana ya kuwasimamia wanawake. Waume ndo wenye maamuzi kwenye nyumba zao na wake zao. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din, kwa sababu Allah ameifadhilisha jenda ya wanaume juu ya jenda ya wanawake. Wa bima anfaqu min amwalihim, sababu nyingine Allah amewaamrisha wanaume watumie, wagharimie maisha ya ndoa zao na wake zao na watoto wao. Wanatumia wanaume mali zao, kwa hiyo wao ndo wanakuwa in charge. Fasalihatu, basi kwa upande wa wanawake, wale wanawake wema, qanitatun, ni wale walio watiifu. Wanawake wema ni wale walio watiifu. Hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah, wanajihifadhi hata wakiwa peke yao, waume zao hawapo, kwa sababu Allah amewaamrisha wajihifadhi, wasizurure ovyo, wasitumie miili yao vibaya, wameamrishwa hivyo. Kwa hiyo watakapokubali hiyo amri, hawa watakuwa ni wanawake wema. Kundi moja hilo la wanawake wema. Wallati takhafuna nushuzahunna, kundi la pili la wanawake wasiokuwa wema ni wanawake nashiza, wanawake nashizatu. Wallati takhafuna nushuzahunna, na wale wanawake ambao si watiifu, watakaokuwa wanakutisheni kwa uasi wao kwenye majumba ya waume zao. Waume mmepewa jukumu, faidhuhunna, wapeni mawaidha, kuweni na muda wa kutosha wa kukaa na wake zenu mkawanasihi. Wahjuruhunna fil madaji, nasaha zikiwa hazifanyi kazi, wagomeni kwenye haki yao kwa muda, ndo mnatia adabu ili parekebishike, alafu mumaintain ndoa zenu. Na hilo la mgomo kama halikusaidia, wadribuhunna, mnaweza mkawachapa kidogo. Fa in ata'anakum, munapokuwa mnafanya hizi taratibu za kutoa adabu, mkiona ishara za kwamba wamekubali kuwatii, fala tabghu alayhinna sabila, msitafute sababu nyingine ya kuendeleza magomvi au kuwaudhi. Msiwaudhi. Nyinyi mnatakiwa muwe watu wa kuwabembeleza, kuwarai, kucheza nao, msitengeneze sababu za kuwaudhi. Ukijua hili jambo litaleta mgogoro, achana nalo. Fala tabghu alayhinna sabila, msiwatafutie njia za kuwaudhi ili Patengenezeke migogoro mingine. Inna Allaha kana aliyan kabira. Tengeneza sababu za maudhi, itakuwa unatumia pawa yako vibaya, kwa sababu wewe uko juu. Sasa uelewe Allah yuko juu zaidi kuliko wewe, na Allah ni mkubwa kuliko wewe. Nafasi ulionayo wewe uliopewa cha mtoto tu, muogope Allah, ndo mwenye nguvu ya kila kitu juu yako. Wa in khiftum shiqaqa bainihima, mtakapoogopea magomvi yenye kutishia kuvunjika kwa amani ya ndoa baina ya mume na mke, fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, teueni wasuluhishi, mmoja kutoka upande wa mume na mmoja kutoka upande wa mke. Waangalie, wakae waangalie wenyewe, watafanya discussion namna gani ya kutatua tatizo lililopo kwa ikhlasi kabisa, kwa kutaka radhi ya Allah. Wameambiwa la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina nas. Hii ni islahu baina nas. Hawakai watu faragha wakanong'ona ikawa mnong'ono wao ni waheri, ila wale ambao mnong'ono wao wanajadili kuamrisha mema au wanajadili sadaka, kusaidia hali za watu wanyonge, au wanajadili kuondosha mizozo, conflicts baina ya watu, kuleta amani badala ya migogoro na mivutano. Sasa hichi watakaa hakama min ahlihi wa hakama min ahliha, wana discuss kwanza tatizo nini, yalianzaje haya, watatafuta alafu watajua resolution ya matatizo haya, tufanye hivi. Watafanya suluhu, itapatikana na maisha ya hawa watu yatarudi kama kawaida. In yurida islaha, hawa wapatanishi wakiwa seriously wanataka kutengeneza, yuwafiqi llahu bainahuma, Allah anakuwa ni watatu wao, ataleta taufiki baina ya ndoa hiyo, baina ya mke na mume. Inna Allaha kana aliyan khabira, hakika Allah inna Allaha kana aliman khabira, hakika Allah ana ilmu, anawajua vizuri viumbe wake na anajua yanayojiri baina yao. Nadhani imefahamika. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim wa najjina minal hammi wal ghammi wal karbil azim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Allahumma rabbana ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallin wa la mudillin, silman li awliyaika wa harban li'a'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbaka wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahdu wa ilayka tuqlan wa la hawla lana wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Allahumma rabbana ashfi mardana warham mautana. Allahumma ashfi mardana warham mautana. Allahumma ashfi mardana warham mautana. Allahumma ashfi kulla maridin warham kulla mayyit. Allahumma mudhhib al-ba's idhhab al-ba's ya rabban nas washfi anta shafi la shifaa illa shifaa'uk shifaan la yughadiru saqaman wala alama. Allahumma mudhhib al-ba's idhhab al-ba's ya rabban nas washfi anta shafi la shifaa illa shifaa'uk shifaan la yughadiru saqaman wala alama.
Allahumma mudhhib alba's idhhab alba'sa ya rabban nas washfi anta shafi la shifaa illa shifauk shifaan la yughadiru saqaman wala alam. Allahumma innaka qulta wa qawluka alhaq ud'uni astajib lakum fahahuna nad'uka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhlifu almi'ad. Anta alimun bijamii hawaijina faqdiha wa anta alimun bijamii uyubina fasturha innaka anta allamul ghuyub. Rabbana ati kulla sa'ilin minna mas'alatah wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah innaka ala kulli shay'in qadir. Ya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Waghfir allahumma lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.